Na mtazamaji, asubuhi ya Aprili tarehe 2 mwaka 2015 itaendelea kuwa kumbukumbu yenye majonzi kwa walionusurika shambulio la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa ambalo liliangamiza maisha ya watu 148. Miaka 10 baadaye, wengi walionusurika bado wanabeba makovu ya nje na ndani. Kwa familia nyingi, maumivu hayo yanaongezwa na changamoto za kifedha, baadhi ya walionusurika wakigeukia kazi za vibarua ili kuweza kujikimu kimaisha, huku wazazi waliopoteza maisha ya wanao wakihisi kutelekezwa na serikali.
Edward alikuwa tegemeo letu. Vile aliingia chuo ya juu, alikuwa anatuambia mimi ndiye nitakuwa tegemeo lenu kuwaelekeza kila kitu, na baadaye akatuacha. Tukasituka sana, hata si kujichua hali niko sasa. Kutokea hapo hata sina nguvu, ninajikaza lakini nguvu hakuna. Nataka serikali itusaidie watoto wenye tumesukuma wamekwamia kwa njia bila kwenda college yoyote.
Government mtusaidie at least mtu you know what you can do for us so that we can at least have a stable job. Mtu akiwa na stable job at least hiyo itafanya mtu ile trauma inaendelea ikiisha polepole na tutaingia kwa community tuishi. Juu mimi personally kama sahi bado sijajikubali. Unakuta most of the time nataka nikae peke yangu. Hata familia yangu unaona nikiwa nayo, unaona sometimes wanaona tu nimenyamaza hivi. Mtu hawezi elewa, but it's because of the trauma we went through. We have not healed. Na serikali isipotusaidia it's worse. So leo tuliongea kama Western Region watu survivors na tumekuja kwa one of the mwenye alikufa anaitwa Edward Wafula. Tulikuwa naye sekondia huko Garissa, tukampoteza, hatukuja matanga yake juu personally nilikuwa hospitali.